Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni kwa muda mrefu sasa kumekuweko na fununu zinazosema kwamba aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, nasema aliyekuwa kwa sababu CUF sasa hivi kidogo imegawanyika pande mbili. Kuna CUF ya Lipumba pamoja na CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad, na inavyoonekana kwamba CUF ya Lipumba ndio ambayo inatambulika na msajili wa vyama vya siasa, au sio? Sasa kumekuwa na taarifa zinazohusisha huyu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad kwamba atajiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini sasa hivi kuna taarifa mpya ambayo inatueleza kwamba katibu mkuu huyu wa CUF atajiunga na chama cha ACT Wazalendo, na ni fununu ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, lakini sasa hivi bwana, taarifa hii imejirudia tena. Takufahamisha zote pande mbili hizo, fununu za awali na fununu hizi zilizoko, ingawa wengi wanasema kwamba yawezekana ni ukweli pia, kwa sababu itakapofika uchaguzi 2020 Maalim Seif Sharif Hamad hajulikani atasimama katika chama gani, kwa sababu CUF tayari ndo kama hiyo ina shida, na ili CUF iweze kumsimamisha mgombea lazima CUF ya Lipumba iweze kutia neno pale au iweze kuungwa mkono. Yani CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad, jinsi ambavyo sheria zilivyo, haiwezi kusimamisha mgombea bila kuongea na chama cha wananchi CUF kinachotambulika na msajili wa vyama vya siasa chini ya Profesa Ibrahim Lipumba na Magdalena Sakaya. Sasa chama cha wananchi CUF upande wa mwenyekiti wa chama hicho anayetambulika na msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba kimedai Maalim Seif Sharif Hamad anajiandaa kuhamia ACT Wazalendo. Kimesema Maalim Seif ambaye ni katibu mkuu wa chama hicho kwa sasa yuko mbioni kutimkia ACT Wazalendo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, katibu kamati ya ulinzi na usalama wa CUF anaitwa Khalifa Suleiman Khalifa amedai vyama sita vya upinzani vilivyokutana Zanzibar wiki iliyopita, moja ya ajenda yao ilikuwa namna gani Maalim Seif atakubaliana na ACT Wazalendo. Amesema miongoni mwa makubaliano ni upande wa Maalim Seif uachie nafasi zote za uongozi upande wa Zanzibar na Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa ACT wachukue uongozi wa Tanzania bara. Amedai kuwa hata kama Maalim Seif ataondoka CUF ataendelea kuwa imara, huku akiwataka wote watakaoambatana na katibu mkuu huyo kwenda ACT kutosita kwa sababu uamuzi huo utaheshimiwa. Mgogoro ndani ya CUF ulianza baada ya Lipumba kurejea katika uongozi mwaka 2016, ikiwa ni takriban mwaka mmoja tangu alipojiuzulu mwaka 2015. Jambo hilo liliibua mgogoro wa uongozi baada ya ofisi ya msajili kutangaza kumtambua Profesa Lipumba kama mwenyekiti na kusababisha pande hizo mbili kukimbilia mahakamani na kufungua kesi kadhaa ambazo mpaka hivi ninavyozungumza zinazidi kuendelea. Sasa ni fununu ambazo zinakuja wakati ambako pia awali baraza la wazee la CHADEMA likiwa ni chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA likibainisha mipango ya kumshawishi katibu mkuu huyu wa chama cha wananchi CUF na makamu wa kwanza wa zamani wa rais katika serikali ya mapinduzi Zanzibar, ilikuwa mwaka 2010 mpaka 2005, anaitwa Maalim Seif Sharif Hamad kuwa mgombea wao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 visiwani Zanzibar. Ikumbukwe tamko hilo la wazee wa CHADEMA lilitolewa na mwenyekiti wa baraza hilo anaitwa Hashimu Isa Juma, lilikuja katika kipindi ambacho chama cha wananchi CUF kimekumbwa na mgogoro wa uongozi tangu mwaka 2015. Hii ni baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kujiuzulu wadhifa wake na kuelekea uchaguzi mkuu, kisha mwaka 2017 16 hivi kurejea katika cheo hicho kinyemela, licha ya kueleza kuwa baadhi ya wanachama wamemuomba radhi arudi madarakani. Kurudi kwa Lipumba ndani ya CUF kumetengeneza makundi mawili, kundi linalomuunga mkono profesa huyo Lipumba na jingine likiwa upande wa Maalim Seif Sharif Hamad. Mvutano uliosababishwa na makundi hayo umeonekana kuwa mkubwa. Kuna dalili kwamba huenda ulichangia baadhi ya viongozi akiwamo Julius Mtatiro akihamia kukihama chama hicho pamoja na wabunge wa viti maalum wanaomuunga mkono Maalim Seif kupoteza ubunge wao. Nia ya baraza la wazee wa CHADEMA lilitafsiriwa kuwa mbinu ya kuongeza ushawishi wao katika siasa visiwani Zanzibar, kwa kuwa chama hicho hakina nguvu za kutosha wala kuna wanasiasa mwenye ushawishi mkubwa visiwani humo akitokea CHADEMA. Maalim Seif mwenye umri wa miaka 74 alizaliwa mwaka 2020 na mwaka 1943 ikiwa ni tarehe 22 Oktoba.
Mwaka 1943 tarehe 22 Oktoba ndipo alipozaliwa kisiwani Pemba, na jina lake halisi ni Seif Sharif Hamad. Maisha na shughuli zake ndizo zilizochangia aitwe Maalim Seif, kwa kuwa alikuwa miongoni mwa watu wanaojihusisha na jamii moja kwa moja. Swali moja linalotakiwa kujibiwa, Maalim Seif amefika tamati au ni mwanzo wa kutikisa tena siasa za Zanzibar? Yes, Maalim Seif ni miongoni mwa wanasiasa ambao wanasifika kwa kuwa na misimamo pamoja na mikakati ya kisiasa. Ni miongoni mwa wanasiasa wanaopendwa visiwani Zanzibar. Tangu akiwa mwanachama wa CCM alikuwa mmoja wa makada wenye ushawishi ndani ya chama visiwani Zanzibar. Akiwa CCM amewahi kuwa mjumbe Baraza la Mapinduzi Zanzibar na waziri wa elimu visiwani humo, hivyo kati ya mwaka 1977 mpaka mwaka 1980 hivi. Maalim Seif alikuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kati ya mwaka 1980 mpaka mwaka 1989 na pia mbunge wa Jamhuri ya Tanzania mwaka 1977. Aidha alikuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa CCM kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1988 pamoja na kuwa mkuu wa idara ya uchumi na mipango wa CCM kati ya mwaka 1982 mpaka mwaka 1987 hivi. Baadaye alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kuanzia Februari 6, 1974 hadi Januari 22, 1988. Hata hivyo mwaka 1988 ulikuwa mwisho wake CCM baada ya kufukuzwa kutokana na mgogoro wake na maafisa wa chama hicho. Miongoni mwa rekodi ya kukumbukwa ni kwamba jina la Maalim Seif lilileta sura nyingine ya mgongano mkubwa ndani ya maslahi ya CCM Zanzibar kati yake na aliyekuwa rais wa visiwa hivyo Aboud Jumbe. Taarifa mbalimbali zinamtaja kuwa Maalim Seif ndiye mwanasiasa aliyemdokezea baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kuhusu azma ya Rais Jumbe kuhoji muundo wa muungano wa Tanzania. Rais Jumbe pia alichukua uamuzi wa kumfukuza kazi mwanasheria mkuu wa Zanzibar Jaji Damian Lubuva, na baadaye akatakiwa kumwajiri mwanasheria kutoka Ghana. Pamoja na kufukuzwa CCM, bado Maalim Seif alionekana kubaki na nguvu zake za kisiasa, hali ambayo iliwasumbua makada wengi wa chama tawala huko Zanzibar kipindi hicho. Haikutegemewa kuwa Seif angepaa kisiasa licha ya kutangazwa si mwanachama wa CCM. Ikumbuka wakati anafukuzwa kulikuwa na mfumo wa chama kimoja. Hata hivyo basi, mara baada ya kurejeshwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, Maalim Seif alikuwa miongoni mwa wanachama walioanzisha chama cha wananchi CUF mnamo mwaka 1992 Mei 28 na kupata usajili wa kudumu Januari 12, 1993. Anaweza kutaja majina matano ya wanasiasa wenye nguvu ndani ya chama cha wananchi CUF, ambapo Maalim Seif anakuwa miongoni mwao, wakifuatiwa na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, Ismail Jussa Ladhu aliyekuwa mgombea wa mwenza wa CHADEMA katika uchaguzi wa mwaka 2015, Juma Duni Haji akitokea CUF. Ndiye Seif ndiye katibu mkuu wa muda mrefu zaidi kwa chama cha siasa Tanzania. Tangu kuanzishwa kwa chama hicho kimekuwa chini ya katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad. CUF imepata usajili wa kudumu mwaka 1993 ikiwa na maana haijawahi kupata katibu mkuu mwingine hadi hivi sasa, hadi pale ilipokumbwa na mgogoro ambako upande wa Profesa Lipumba kipo chini ya ukatibu mkuu wa na mbunge wa Kaliua mkoani Tabora Magdalena Sakaya, yani ndiye aliyechukua nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad. Seif ameweka rekodi ya aina yake ambayo haijawahi kufikiwa na mwanasiasa yoyote nchini. Lakini nini sababu hasa ya Seif kubaki kuwa katibu mkuu kwa muda mrefu kiasi hicho? Yes, jawabu la swali hilo ndilo linaibuka na dhana kwamba CUF ni Seif na Seif ni CUF. Kwamba CUF licha ya kutambulika kama chama cha siasa kinaonekana kuwa mikononi mwa Maalim Seif kuliko mwanasiasa mwingine yote visiwani Zanzibar. Amepitia makatibu wasaidizi kadhaa wakiwemo Julius Mtatiro Bara, Magdalena Sakaya Bara, Nasoro Mazrui Zanzibar na wengineo. Sasa je, wanachama wa CUF hawana imani na wanasiasa wengine wenye uwezo wa kuwa katibu mkuu? Swala ambalo pia Wazanzibari wengi wanajiuliza kwamba Maalim Seif ndiye mwanasiasa pekee ambaye anaweza kumudu nafasi hiyo na kukifanya chama kuwa chama bora. Jibu ni kwamba kutokana na kuongoza kwa muda mrefu katika chama hicho, amejikuta akitengeneza athari chanya au hasi ambayo hutoa sura ya CUF ni Maalim Seif na Maalim Seif ni CUF.
Rekodi nyingine iliyowekwa na Maalim Seif ni kuwa mwanasiasa aliyegombea urais mara nyingi zaidi kuliko mwanasiasa mwingine yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi sasa amegombea urais Zanzibar mara 5, na iwapo mwaka 2020 atapitishwa itakuwa ni mara 6 kuwania. Seif alianza kuisaka tiketi ya kuingia Ikulu katika uchaguzi wa mwaka 1995 kupitia chama cha CUF ambapo alipambana na mgombea urais Salmin Amour. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC, matokeo ya urais mwaka 1995 Salmin Amour alishinda kwa asilimia 50.24 dhidi ya asilimia 49.76 alizopata Maalim Seif. Hata hivyo, CUF ilitangaza kutoutambua ushindi huo. Mwaka 2000, yes, Seif aliingia tena ulingoni na safari hiyo alipambana na Aman Karume, mtoto wa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Karume. Kwa mara nyingine matokeo ya ZEC yalionyesha Seif aliangushwa baada ya kujikusanyia asilimia 32.96 ya kura dhidi ya asilimia 67.04 alizopata Aman Karume. Katika uchaguzi wa mwaka 2000 alionyesha anguko kubwa sana la Maalim Seif kutokana na kupata asilimia chache tofauti na uchaguzi wa mwaka 1995. Tofauti hii pekee inaweza kukusaidia kuzindua mwelekeo wa Maalim Seif kama ni mwanzo wa mtikisiko au mwisho wake kisiasa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano kwa ujumla. Hata hivyo, kulikuwa na malalamiko katika uchaguzi huo ambako baadhi ya waangalizi walisema haukukidhi vigezo vya kidemokrasia kutokana na wagombea kutoka vyama vya upinzani kutishwa na vyombo vya dola. Ikumbukwe pia mwaka 2001 tarehe 27 Januari zilitokea vurugu zikichangia kusainiwa makubaliano ya pili ya amani baina ya pande mbili za CUF na CCM ili kuleta utulivu visiwani Zanzibar. Uchaguzi wa mwaka 2005 ulihisiwa pia vyama vyote kinzani CCM na CUF. Kwa upande wa CUF walimsimamisha Maalim Seif na Aman Karume akateuliwa na CCM kutetea kiti chake. Mambo yali kubaliwa kwenye mwafaka mwaka 2001 yalifanyiwa marekebisho kwenye uchaguzi wa mwaka 2005. Juhudi za Maalim Seif katika visiwa vya Zanzibar ama katika siasa ya Zanzibar si za kubeza hata kidogo. Ni mwanasiasa ambaye ana wafuasi wengi kila kona ya Zanzibar. Hii inafahamika vyema mbele ya wazee, uongozi na wanachadema pia. Pia CHADEMA bila shaka wanatamani tena kupata uhondo wa nguvu walioipata kwenye uchaguzi uliopita mwaka 2015 pale Juma Duni Haji alipohamia chama hicho na kuwa mgombea mwenza wa Edward Lowassa. Ile nguvu ya wafuasi wa CUF inahitajika mno CHADEMA, hivyo suluhisho ni kumsajili Maalim Seif. Hii ina maana kuwa iwapo Maalim Seif atahama CUF, wimbi la wanachama na wafuasi wake watahamia CHADEMA ama ACT Wazalendo, kama ambavyo kumekuwa kuna taarifa kwamba huenda akahamia ACT Wazalendo ama CHADEMA. Ngome ya Maalim Seif huko kisiwani Pemba itahamia CHADEMA ama ACT Wazalendo. Hata hivyo, wasiwasi unakuja kutokana na misimamo thabiti ya wafuasi wengi wa CUF, haifahamiki kama wote wataunga mkono wa kwenda vyama hivyo. Aidha, ukitazama kwa makini, mpango wa kuhamia CHADEMA ama ACT Wazalendo unaweza kutimika kama mbinu nyingine ya kumjenga Maalim Seif na kupima kuhitajika kwake ndani ya CUF na siasa za Tanzania kwa ujumla wake. Pamoja na mambo hayo yote, Maalim Seif bado ni lulu katika ulingo wa kisiasa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Nguvu, umahiri na ushawishi wake vyote vinahitajika kuwa chachu ya kuelimisha vijana juu ya siasa za upinzani pamoja na uongozi wa taasisi za nchi. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.